Katika kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili, jamii imekumbushwa kuendelea kupinga vitendo vya kikatili ambavyo vimekuwa vikifanyika katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuripoti vitendo hivyo kwa vyombo husika. Katika jiji la Tanga, halmashauri ya jiji hilo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa kupinga ukatili inashiriki maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili kwa kupita katika maeneo mbalimbali kutoa elimu kwa jamii juu ya ukatili, lengo likiwa ni kuamsha ari kwa jamii hiyo kutambua vitendo vya ukatili, madhara yake na namna ya kupambana na vitendo hivyo.
Chimbuko la siku hiyo ni mauaji ya kikatili ya wanawake watatu wanaharakati wa kupinga ukatili dhidi ya wanawake yaliyofanywa na utawala wa kidikteta wa Jamhuri ya Dominika tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 1960. Ilipofika Novemba 25 mwaka 1999, Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa ilitenga siku hii kuwa ni siku ya kimataifa ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake, ikiwa ni sehemu ya kuenzi harakati za kupinga ukatili huo na kuimarisha upatikanaji wa haki za binadamu. Kampeni hii huanza tarehe 25 Novemba hadi tarehe 10 Disemba ya kila mwaka kwa siku 16.
Dalmina Mikaya ni katibu tawala wilaya ya Tanga.
Serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan iko mstari wa mbele na inatoa jitihada madhubuti kuhakikisha kwamba inachukua hatua, inatoa programu mbalimbali za kudhibiti masuala ya ukatili. Kwa hiyo ndugu zangu, niwahakikishie kwamba serikali yetu iko pamoja na sisi, na ndio maana leo tunaona hapa tuna vyombo vya usalama, tuna walimu, tuna viongozi vya dini.
Tuna changamoto kubwa sana ya ukatili wa kijinsia ambayo inatufanya jamii yetu siku hadi siku inaingia kwenye changamoto ambazo zinatufanya kuona hali inabadilika siku hadi siku kwa watoto wetu.
Hivi ninavyosema sasa hizi nataka tu niseme kwa mashirika haya mawili Toyota na Tree of Hope wametengeneza clubs za watoto za kuzuia ukatili kwenye shule za msingi na sekondari zipatazo 108.
Wazazi katika bize zetu zote za kuwatafutia chakula watoto wetu, tukumbuke kwamba tuna jukumu kubwa la kuwalinda watoto dhidi ya ukatili. Tutenge muda kwa ajili ya kuongea na watoto wetu.
Leo moja kati ya ukatili ni lishe. Watoto hawa nyumbani hawapati lishe bora. Sababu ni moja, wazazi wa kiume wengine wanakimbia majukumu, lakini wakati mwingine wazazi wa kiume ambao hawakimbii majukumu, wanaotoa fedha kwa ajili ya watoto wale, wazazi wao wa kike pesa wanapeleka kwenye vikoba.
Viongozi wa dini wana nafasi kubwa katika kukemea vitendo vya ukatili. Odilo Shedafa ni padri wa jimbo Katoliki Tanga.
Watu wameiacha misingi ya Mungu, wameacha amri za Mungu, wameacha maelekezo ya Mungu, wanaishi kinyama. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi cha siku 16 ambazo tutashiriki kwa namna ya pekee kuwakumbusha watu warudi kwenye misingi ya dini.
Kazwika Juma, Tanga TV.